بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Zangu katika imani ambao tumekusanyika leo mahali hapa katika msikiti huu wa Ubungo katika wakati huu wa baada al-maghribi tarehe 19 Lailatul Khamis, usiku wa Alhamisi ya 1432 min al-Hijra, ndio sawa tarehe 23 mwezi wa 3 2011 miladi. Mada yetu ambayo tutaizungumzia leo, tutazungumzia mawqifu almuslim min alfitan, durusun wa ibar min qissati dajjal, durusun wa ibar min qissat almasihi dajjal, msimamo wa Muislamu au msimamo anaotakiwa awe nao Muislamu wakati wa fitna na mitihani. Itakuwa ni somo na mazingatio yatakayopatikana kutoka kwenye kisa cha Masihi Dajjal. Lakini kabla ya kuanza muhadhara, ndugu yangu Abu Ayman hafidhahullahu taala ametangulia kwa kunikaribisha hapa na akanizungumza, akanitaja kwa alionitaja, lakini tunasema sisi si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala si chochote katika juhudi zilizotolewa na wanawachuoni katika kueneza da'wa hii, ila yeye amedhania kheri na Allah atamlipa kwa hilo. Lakini alfadlu kulluhu biyadillah, fadhila zote ziko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tunatakiwa tutekeleze wajibu wetu na tuuthamini umri wetu na tuweke athari nzuri katika mujtama tunaoishi. Lakini mapungufu yetu ni mengi sana na udhaifu wetu ni mwingi mno, kwa kiasi ambacho wala hatuhitajiki kusifiwa wala kusifiana, bali kuombeana kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kushajishana katika khair. Lakini akhi jazahu Allahu khairan, nadhani amezungumza yote haya kwa sababu ya mahaba na husnu dhann, wallahu a'lam. Tukirudi katika maudhui yetu, kwa kweli darasa hii ni ndefu sana na maelezo yake si mafupi, kwa sababu kila kipengele kitahitaji maelezo na ushereheshaji wa kutosha. Na nikitazama wakati Na hali za mji ulivyo na makazi ya watu, mada nilionayo haiwezi kubebwa na wakati tulionao. Kwa hiyo nitajilazimisha kuzungumza kwa ikhtisar, yani kwa Naam, mawqifu almuslim min alfitan durusun wa ibarun min qissati almasih ad-dajjal. Muhadhara wetu kama nilivyotangulia kusema kwamba utazungumzia msimamo anaotakiwa kuwa nao Muislamu wakati wa mizozo, fitna na mitihani mbalimbali, na tutapata darsa na mazingatio kutoka kwenye kisa cha Almasihu Dajjal. Kwanza itakiwa tufahamu, kila Muislamu anatakiwa afahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametahadharisha, ametoa tahadhari juu ya kiumbe huyu Masihu Dajjal zaidi ya sehemu 30, zaidi ya hadithi 30 za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam zimekuja kumtahadharisha Masihu Dajjal, yani kuwapa watu tahadhari na wakae tayari tayari kwa ajili ya kujikinga na fitna za mtu huyu. Na ukiangalia asalibu za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kumwelezea mtu huyu, ametumia uslubu mbalimbali kwenye hadithi zake. Lau kama utazikusanya hadithi zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizo sahihi zinazomzungumzia kiumbe huyu, basi utakutana na njia mbalimbali na matamshi mbalimbali yanayomtaja mtu huyo. Lakini kabla hatujamuelezea yeye ni nani, nataka tufahamu kwamba hakuna fitna kubwa miongoni mwa fitna alizoziumba Allah subhanahu wa ta'ala mundu khalqi Adam ila qiyami saa min fitnati almasihi ad-dajjal. Utakana uamini kwamba hakuna mtihani mkubwa unaowakabili viumbe au utakaowakabili watu tangu alipoumbwa Adam mpaka kiyama kitakaposimama, hakuna fitina mkubwa na mtihani mzito kama Masihi Dajjal. Hili linatakikana kwanza tulifahamu. Pili, ukisoma katika aya za Qur'an kuanzia Suratul Fatiha mpaka Al-Baqara na kuendelea mpaka kufika Suratul Nas, hutopata jina la kiumbe huyu Masihi Dajjal. Wanawachuoni wa Kiislamu wakakhtalifiana kuhusiana na suala la kutokutajwa wazi wazi katika Qur'ani kiumbe huyu, pamoja na kwamba fitna zake ni nzito. Nitazitaja baadhi ya kauli alafu ndio niingie katika maudhui moja kwa moja. Baadhi ya wanawachuoni wa Kiislamu wameelezea kama alivyotaja Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari, anaelezea kwamba wanawachuoni wanasema kiumbe huyu ametajwa ndani ya Qur'ani pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, yauma ya'ti ba'dhu ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira. Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika Sura Al-An'am amemtaja Masihi Dajjal aliposema, kumbuka zitakapokuja baadhi ya alama za Mola wako, siku zitakapofika ishara na alama za Mola wako, nafsi ambazo hazikuamini hazitosaidiwa na imani yake wakati huo, nafsi ambazo hazikuamini kabla ya hapo wala hazikuchuma kheri yoyote kabla ya hapo, hawataweza kunufaika chochote wakati itakapokuja alama hiyo ambayo ni khuruju masihi dajjal. Na amepokea al-Imamu Tirmidhi katika al-Jami' hadithi ambayo ni sahihi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hadithi ambayo inaelezea na inanasibiana na aya hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, thalathatun idha kharajna lam yanfa nafsan imanuha lam takun amanat min qablu ad-dajjal wad-dabbatu wa tulu'u ash-shamsi min maghribiha. Kuna vitu vitatu vitakapotokea haitonufaisha nafsi imani yake, yani kuamini kwa wakati huo nafsi haitonufaika na imani hiyo, nafsi ambayo haikuchuma kheri kabla ya hapo, haikuamini kabla ya hapo, wala haikuchuma kheri kabla ya hapo. Vitu vitatu hivi vikitokea, basi kuamini kwa wakati huo hakusaidii kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Dajjal. Kitu cha kwanza ni pale atakapotokea Masihu Dajjal, yani masihi wa uongo, kwa sababu ad-Dajjal huwa al-kadhib au al-kadhab. Ad-Dajjal huwa al-kadhib, Dajjal maana yake ni uongo. Kwa al-Masihu ad-Dajjal, masihi wa uongo, kwa sababu al-Masihu masihan, masihi ni wawili. Kuna masihi wa kweli ambaye ni Isa ibn Maryam, na kuna masihu ad-Dajjal al-kadhab ambaye ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuishiria katika hadithi hii. Na alama ya pili ni ad-dabba, yuko mnyama ambaye Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtaja katika mwishoni mwa suratu An-Namli, wa tuluu shamsi min magharibiha, na kuchomoza jua kutoka upande wa magharibi. Jua likishachomoza kutoka upande wa magharibi, milango ya tauba imefungwa, na imani yako wewe kuamini kwa wakati huo ni bure. Unasema kuanzia leo nimeamini, jua limechomoza kutokea magharibi, basi naanza kuswali. Basi kufahamu kwamba lam yanfaa nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira, imani haitosaidia kwa wakati huo kwa nafsi ambayo haikuamini kabla ya hapo wala haikuchuma kheri yoyote. Kwa hiyo vitu vingapi? Vitu vitatu amevitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea Imamu Tirmidhi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, thalathatun idha kharajna lam yanfa nafsan imanuha lam takun amanat min qablu ad-dajjalu wad-dabbatu wa tulu'u ash-shamsi min maghribiha, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kauli ya kwanza katika kauli za wanawachuoni wanasema Dajjal ametajwa katika Qur'ani sarahatan, au ametajwa kwenye Qur'an katika aya ya 158 ya Suratul An'am, yawma yati ba'du ayati rabbik lam yanfa au la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira. Kauli ya pili wanasema ni imepatikana kutajwa kwake kwa ishara, nayo ni ishara ya kuteremka kwa Isa bin Maryam. Wakataja na ushahidi, lakini kauli hii kidogo iko mbali na sitaitolea maelezo marefu. Baadhi ya wanawachuoni wanasema hakutajwa kabisa ihtiqaran lahu, hakutajwa kwa sababu ya kudharauliwa, amepuuzwa, ndio maana hakutajwa sarahatan Almasihu Dajjal. Lakini hili limejibiwa, mbona Yajuj wa Majuj wametajwa na wao pia walikuwa wanastahili kufanyaje? Kudharauliwa. Kwa hiyo kauli hii wanasema pia vile vile haiko wajihi, haiko mbali, haiko sawasawa sana kama kauli ya kwanza ambayo imetangulia na baadhi ya wanawachuoni wakaitia nguvu kauli hiyo. Masihi Dajjal ni kiumbe ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba, na amemuumba ili awe fitna kwa watu na mtihani kwa wao, na anatokea katika akhiri zaman kama alivyotubashiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam habari zake. Na zimeelezwa habari za Masihi Dajjal kwenye Sahihi Muslim katika hadithi ndefu Inayoelezea kisatul Jassasa, kisa cha Jassasa na kisa cha Abu Ruqayya Tamim ad-Dari ibn Aus ad-Dari radhiyallahu anhu, ambacho yeye alimsimulia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi katika Sahih Muslim. Tamim bin Aus ad-Dari Abu Ruqayya, yeye alikuwa ni Nasrani, alikuwa ni Mkristo, lakini baada ya pale akasilimu. Lakini anaelezea kwamba katika hadithi hiyo nitataja kwa mukhtasar, waliwahi kusafiri yeye na wenzake takriban Waarabu 30 wakisafiri baharini kwa ajili ya shughuli zao za hapa na pale. Upepo na mawimbi makali, ulipovuma upepo na mawimbi makali yaliwachezesha baharini mwezi mzima, ikawa upepo ule unawapeleka upande wa mashariki mpaka wakafika mahali jahazi lao likatia nanga mahali fulani kwenye kisiwa. Walipoteremka, hadithi ni sahihi, si ngano wala si visa vya kuokota okota, hadithi katika Sahih Muslim ni hadithi thabit kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakashuka kwenye jahazi lile, pengine watakutana na watu kwenye kisiwa hicho, lakini kiumbe wa kwanza kukutana naye akawasalimia assalamu alaikum, na alikuwa ni mnyama, mnyama aliyejaa manyoya mwili mzima, hajulikani mbele ni wapi, nyuma ni wapi. Baada ya salamu akawaambia, msiniulize kitu, nendeni katika nyumba ile mtapata habari zote. Wale watu wakaondoka na hali ya kuwa wana hofu, mpaka wakaingia kwenye nyumba walioelekezwa, wakamkuta kiumbe adhim, kitu kubwa limefungwa kwa minyororo. Wakafanya mahojiano naye, wewe ni nani? Kabla ya kuwajibu yeye akawauliza, mnasemaje? Je, vipi habari za nabii wa mwisho ashakuja? Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam. Madha faalat al-arab, Waarabu wamefanya nini? Wamemwamini au wamemkadhibisha? Akasema baadhi yao wamemkadhibisha, baadhi yao wamemwamini. Akasema hao walimwamini ni kheri kwao. Vipi kuhusu kitu fulani? Akauliza habari za ziwa Tabaria. Akasema lipo. Akasema hilo litakuja kauka si muda mrefu, wakati wa kutokea kwangu. Vipi kuhusu mitende mahali fulani? Vipi kuhusu fulani? Akauliza baadhi ya vitu vilivyopo katika ile Jaziratul Arab. Kisha baada ya mazungumzo yale ikabainika, akabainishia kwamba yeye ndiye Dajjal. Kwa hiyo walikuja Tamim bin Aus ad-Dari akaja akamwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam habari ile, na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuipata habari ile, baada ya salati al-fajr tu akawaambia watu, ala masafikum, kaeni kwenye safu zenu msiondoke. Na huko Mtume sallallahu alaihi wasallam akitabasam, akifurahi, asema nimepata habari ambazo kila siku mimi nilikuwa nikiwaambieni. Akasimulia kisa hicho cha Tamim bin Ausi ad-Dari radhiyallahu anhu. Kiumbe huyu ameletwa na Allah subhanahu wa ta'ala na atatokea katika akhiri zamani kuwa ni fitna, na fitna yake imekuwa ni nzito kwa sababu anawaita watu kwenye kumwabudu, kumfanya yeye awe ndiye Allah, ndiye Mungu muabudiwa, na hata kuja hivi hivi tu kama wanavyodai baadhi ya watu na miujiza ambayo ukiangalia si miujiza wala si chochote, lakini watu wakawakubali watu hao. Huyu atakuja na alama zinazoshawishi akili za watu. Kwa mfano, atakuwa ana janna na ana nar, ana pepo inaonekana hii pepo, na ana moto inaonekana kwamba huu ni moto. Hilo jambo la kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala atampa uwezo wa kuua na kuwafisha watu, pamoja na kwamba si hakikatan, lakini kiini macho chake anachokifanya, ana uwezo wa kuwauisha watu waliokufa katika zama zilizopita, wakatalidat quburuhum, na makaburi yao yashafutika, yamekuwa makongwe. Anatoka toka wewe hapa, au anamuua huyu, anampiga upanga, kisha anamwambia fufuka, anafufuka. Allah atampa uwezo wa kukithirisha mali na kuambia mawe geuka kuwa dhahabu, na jiwe itakuwa dhahabu, bali anaweza kutengeneza milima ya dhahabu. Allah atampa uwezo wa kunyesheleza mvua mahali fulani na kunyima mvua sehemu nyingine na kuleta ukame katika sehemu. Kwa hiyo fitna yake ni kubwa sana, hasa kwa ukiangalia hali za watu walivyo, namna wafitinika na vitu vidogo mno ambavyo kwa mtu mwenye itikadi ambayo ni salimu Hawezi kufitinika navyo. Lakini Masihi Dajjal atakuwa na nguvu hiyo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala fitnatan lana, kwa ajili ya kututia mtihani sisi, na atatembea ardhi yote hii kwa muda wa 40 yauman, kwa muda wa siku 40. Atakanyaga kila mji na kila kijiji, illa Makkata wal Madina, isipokuwa katika mji wa Makka na mji wa Madina. Na zipo riwaya zinazoelezea isipokuwa vile vile katika mlima Tur, kadhalika katika Masjid al-Aqsa. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ataulinda mji wa Makka na ataulinda mji wa Madina kwa malaika. Hakuna kichochoro katika mji wa Makka na mji wa Madina isipokuwa kutakuwa na malaika ameshika upanga akizuia asiingie Dajjali. Dajjali atafika pembezoni mwa mji wa Madina, atapiga ngoma zake na filimbi zake, watatoka wanafiki wote walioko katika miji ya Makka na Madina na watamfuata. Na wengi katika wafuasi wake ni mafusaq na ahlul bid'i wal ahwa, kadhalika makufar na wanawake. Hao ndio walikuwa wengi katika wafuasi wake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla ya mambo yote katika tahdhirati zake zote, lakini akatufundisha dua adhima katika swala. Unaposimama, unaposwali wewe, ukikaa katika tahiyya baada ya tashahhud na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam as-salat al-ibrahimiyya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yastaidhu billahi min arba'i, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe hifadha, amlinde na mambo manne. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal-mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Haya mambo manne yanatakikana sisi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tukinge nayo. Allah tukinge sisi na adhabu ya kabri, adhabu ya jahannam, na tukinge na adhabu ya kabri, na tukinge na fitna za uhai na fitna za wakati wa kufa, na tukinge sisi na fitna na shari ya fitna ya masihi dajjal. Wengi katika sisi tunaweza kusoma dua hii kwa mazoea bila ya kuweka kuizingatia uzito wake. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam awe atufundishe sisi na yeye kukariri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na shari ya fitna ya masihi dajjal, kwa sababu fitna yake ni kubwa, na hakuna nabii yoyote isipokuwa hadhara ummatahu an fitnati almasihi dajjal. Hakuna nabii yoyote katika manabii waliotangulia kina Nuh, Ibrahim, Hud, Saleh na wengineo katika anbiya Allah waliotahadharisha watu na umma wao na shari ya fitnati almasihi dajjal ambaye anatokea katika akhiri zaman. Fitna yake ni adhima, fitna yake ni kubwa, na hatatokea masihi dajjal isipokuwa wakati ambao hatotajwa katika manadhiri, watu wameghafilika, hataji wala watu hawajui ni nani huyu masihi dajjal. Akianza kuelezewa chawa ni kisa kigeni kabisa, ehe, zidna hat, zidi, ongeza, lete, yani kwa maana watu wana shauku ya kusikia kwa sababu ni habari ngeni kwa wao. Atakuja baghtatan, kwa ghafla, na atakwenda na umma, ataondoka nao. Sasa ziko hadithi nyingi ambazo zinamuelezea mtu huyu. Mimi nataka kuzifanya hadithi hizi ndiyo darasa zetu na mazingatio yetu Waislamu katika fitna zote. Ndio maana nikasema mawqifu almuslimi min alfitan durusun wa ibarun min fitnati almasihi dajjal. Msimamo wa Muislamu katika fitna, katika mitihani, atakiwa awe na msimamo gani? Darasa pamoja na mazingatio kutoka kwenye kisa cha Masihi Dajjal. Kwanza, wakati wa fitna inapodhihiri, fitna yoyote, yatakiwa sisi tuongeze taa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuzidishe uchamungu na ibada na kusimama katika mstari wa sawasawa katika fitna yoyote inapokuwa imedhihiri. Ukishaona kwamba kumeingia fitna, imma katika dini yako au katika mali yako au katika mtihani, katika nafsi, katika mali yako au nafsi yako au katika watoto wako na mke wako, ahli zako na dini yako au sehemu nyinginezo au katika sehemu zote, basi watakiwa kwanza usimame sawasawa katika msimamo wa dini na uzidishe uchamungu na taa. Atazawudu bitaat walikthari min al-a'mali as-saliha dhaka hisnun hasinun min alfitan wa zadun qawiyyun fi at-tasaddi laha inda hululiha.
Ni mtu kuchukua zawadi au kujiandaa kwa kufanya taa na kukithirisha amali njema. Jambo hilo ndiyo kinga iliyo madhubuti ambayo itamkinga mtu na fitna, na jambo ambalo litampa umadhubuti na imara katika kupambana na fitna hiyo wakati inapotokea. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika hadithi sahihi ambayo ameipokea Imam Muslim, hadithi nambari 2947 kwenye sahihi yake, anasema katika hadithi aliyopokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, badiru bil a'mali sita, badiru bil a'mali sita, kimbilieni kufanya amali, kuyakimbilieni mambo sita, yani fanyeni haraka kuyakimbilia kufanya amali kabla ya mambo sita hayajatokea. Fanyeni pupa ya kufanya amali, muyatangulie mambo sita. Badiru bil a'mali sita, kimbilieni kwenye kufanya amali, kuyakimbilia mambo, yani kabla ya kutokea mambo sita. Tuluu shamsi min maghribiha, yani kabla ya kuchomoza jua kutoka upande wa magharibi yake. Na hili litatokea, na itatokea ghafla bila ya sisi kujua. Ghafla tu jua limezama, larudi lilikotoka ghafla. Wengine wamelala, wengine wacheza, wengine wasoma, wengine wafanya hivi, wengine waswali, wengine walewa, kila mmoja atakuwa katika makazi yake. Ghafla jua itachomoza kutoka upande wa magharibi kuja upande wa mashariki, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au dukhan, au vile vile kabla ya kutokea dukhani, yani moshi. Allah subhanahu wa ta'ala ataleta mtihani katika ardhi hii. Ardhi hii itajaa na moshi kiasi ambacho watu watakuwa hawana uwezo wa kupumua vizuri. Ataleta moshi na watu watapatwa na maradhi mengine, wataanguka. Na muumini kwake yeye itakuwa atapatwa kama mafua tu kidogo, mtu ambaye ana salaba na imani ambayo ni thabit. Baadhi ya ahlulilmi wasema hiyo iliwahi kutokea zama zile za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wanasema kwamba sio ile, ile si katika alama za Kiyama, ile ni nyingine kabisa. Allah aliwapa watu wa Makka njaa mpaka mtu akitazama hivi aona moshi. Sasa ile ilikuwa ni nyingine, ilikuwa ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala maalum kwa ajili ya watu wa Makka. Ama hii dukhani inayotajwa kwamba ni katika ashratu saati al-kubra, katika alama za kiyama kubwa, alama hii itakuja kutokea katika akhiri zamani. Au dajjal, au mfanye amali haraka kabla ya kutokea dajjal, au dabba, au kabla ya kutokea mnyama. Akisha kaendelea na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idhan ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anawahusia watu kufanya ijtihadi, kufanya katika amali njema kabla ya kutokea fitna. Kwa hiyo watakikana ujiandae wewe na amali kabla mtihani haujakukumba, ima katika dini yako au nafsi yako au mali yako au kwa familia yako au katika mazingira yako ambayo wewe unaishi na mazingira yaliyokuzunguka. Watakikana ujitahidi katika hilo. Ziko akwali za wanawachuoni rahimahumullahu taala, lakini katika kusherehesha hadithi hiyo, lakini sitozitaja ili twende na muda sawa sawa. Jambo la pili ambalo mtu anatakiwa awe nalo ili kuweza kuikabili fitna, alhathu ala alitlaf baina almuslimin wa tarki alkhilafi walnizai walfurqa, wa anna alfitnata a'zamu fi waqti alkhilafi minha fi waqti alitlaf. Natakana watu wahimizane kushikamana, mshikamano wa haki baina ya Waislamu, yani watu wawe na mshikamano wa kweli. Nadhani hili ni jambo tunalizungumza mara kwa mara kuhusiana na mshikamano ambao watu wanaolingania dawa salafia wanaolingania mshikamano huo na watu wengine wasiokuwa katika dawa salafia. Watu wengine ambao hawakubaliani na dawa salafia, yani dawa ya kufuata kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Dawa hii kuna baadhi ya watu wanaibeza, wanasema wanataka kutumia mbinu kongwe katika wakati wa kisasa. Sasa wao ambao hawaikubali dawa hii wanawalingania Waislamu wote washikamane pamoja bila ya kuangalia tofauti walizokuwa nazo. Kila mmoja aswali anavyotaka, aitakidi anavyotaka, afanye anavyotaka yeye.
Muda wa kuwa yeye ni Muislamu asema la ilaha illa Allah, huwe tuungane naye. Msimamo ambao hauwezi kutusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali msimamo wanaolingania masalaf na du'atu da'wati salafia, wao wanataka watu wote washikamane kwa nyoyo zao kwanza katika suala la itikadi ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini mitume na kuamini vitabu na kuamini siku ya mwisho na kuamini qadar na mambo yote ya imani. Nyoyo zetu kwanza zote zijengeke katika msimamo mmoja. Wasemaje wewe, aina Allah, yuko wapi Allah subhanahu wa ta'ala? Sote tuseme kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kama inavyosema Qur'an, lakini asitokee mtu mwingine ana imani tofauti na hiyo aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na itakapotokea hivyo, basi hata kama tukashikana mikono tukasema sisi wamoja, bado hatuko pamoja, kwa sababu nyoyo zetu ziko mbalimbali. Na umoja kama huo umeshawahi kufanywa na Mayahudi na wengineo. Allah subhanahu wa ta'ala akawabeza kwenye Qur'ani akasema, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Utawadhania wao kwa pamoja, lakini nyoyo zao ziko mbali mbali, wao ni watu wasio na akili. Sasa utakuta Waislamu wanadai kuwa kitu kimoja, lakini anaposimama kuswali yule anaswali tofauti na aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu anahimiza watu waswali kama aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama anavyohimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Sasa watu ile swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake pia hawaitaki kwanza. Kwa hiyo wakati nyoyo zitakapokuwa za Waislamu ziko tofauti tofauti, na kuna mifarakano katika masala ya imani na itikadi, na kuna mifarakano katika masala ya utekelezaji wa ibada, wakati huo ndio wakati ambao kuna uwezekano mkubwa sana wa kutokea Masihi Dajjal kwenye kipindi kingine. Kwa hiyo inatakikana sisi tufanye juhudi za kuunganisha nyoyo za Waislamu, na hatuwezi kuunganisha nyoyo zao Waislamu kama hatutalingania kwenye kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotutangulia. Lakini kila mtu akileta rai yake katika dini, basi dini hii itaharibika. Kwa hiyo hakuna rai katika dini, hakuna rai katika dini wala maoni. Rai yako yajipeleke katika mambo yako binafsi, peleka shambani kwako, peleka nyumbani kwako, peleka katika shughuli yako, weka rai yako hapo, lakini ndani ya dini hakuna rai. Qala Allahu wa qala ar-rasul wa qala as-salaf. Qala Allah, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lau kwamba tufanya hivyo, hakuna ikhtilafu baina yetu. Kwa hiyo katika hatua ya pili kabisa ambayo tunaweza kupambana na fitna ili fitna isiweze kupenya kwetu sisi ni kuzuia sababu za mitafaruku baina ya Waislamu, na haiwezekani ikazuia sababu hizi zikazuiliwa ikiwa watu hawalinganii kwa mujibu wa kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Lazima mizozo itatokea, lazima manhaji zetu zitakhtalifiana, yule alingania hili na yule atalingania hili. Tukishakhtalifiana katika hilo, basi uadui utaanza kujengeka kuanzia hapo. Sauti hata uipaze vipi useme Waislamu tushikamane, haitasaidia kitu ikiwa misingi ya mshikamano haiko. Kwa hiyo hili ni jambo la pili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi vile vile sahihi ambayo imetajwa na wanachuoni wa hadithi, lakini hadithi nitakayoisoma imetajwa katika Sahihi Ibn Hibban, kadhalika katika Mawarid adh-Dham'an hadithi nambari 1904. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah radhiallahu anhu anasema, nimemsikia as-Sadiq al-Masduq sallallahu alaihi wasallam anasema, innal a'wara ad-dajjal masihu ad-dalala, yule mwenye chongo Dajjali muongo yule ni masihi wa upotevu. Yakhruju min qibali al-mashriqi fi zamani ikhtilafin min an-nasi wa furqa, atatokea upande wa mashariki katika zama za kutofautiana watu na zama za mifarakano. Fayablughu ma shaa Allahu an yablugha min al-ardi 40 yawma, atafikia pale anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala afikie ndani ya siku 40. Kwa hiyo akasema kwamba katika hadithi hii anathibitisha kwamba atatokea zama za ikhtilaf na furqa baina almuslimin. Hadithi hii amesahihisha Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Kwa hiyo sababu au jambo la pili hilo. Jambo la tatu, alhadharu watahdhiru min alfitani qabla wuquiha, yatakikana watu watoe tahadhari na watahadharishane kuhusiana na fitna kabla haijatokea. Ukiona kuna fitna, Basi simama watahadharishe watu, jamani, jambo fulani ni fitna, tusilifanye. Usisubiri itokee. Hapana, tahadharisha kabla jambo hilo lijatokea. Jamani, hii ni fitna, msielekee fitna hii, itawadhuru. Na hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama ilivyotangulia kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma ba'atha Allahu au ma bu'itha nabiyyun illa andhara ummatahu al-a'wara al-kadhab, hakuna mtume yeyote aliyeletwa isipokuwa aliutahadharisha umma wake na huyu mwenye chongo aliyemuongo, kwa sababu Masihi Dajjal atakuwa na jicho moja chongo, na katika uso wake pameandikwa kafir, kafara, yaqra'uhu kullu mu'minin, ataweza kumsoma kila mu'min, alqari au alkatib wa ghairi alkatib, anayejua kusoma na asiyejua kusoma, akimtazama ataona kama ni kafir, lakini kwa jicho la imani. Kwa baina katika uso wake ni kafir na yeye ni a'war, na yeye ana chongo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea kwamba hakuna nabii isipokuwa alimtahadharisha umma wake na kadhabu huyu al-a'wari, huyu mwenye chongo, na hadithi katika Bukhari kadhalika katika Sahih Muslim. Kwa hiyo tahadhari yatakayotolewa, na siku zote tunaambiwa na wanawachuoni, alfitnatu idha aqbalat ya'rifuha alulama wa idha adbarat ya'rifuha kullu nnas. Siku zote fitna inapokuja, wale walio na ilmu ndio wanaojua kwamba hii ni fitna, lakini ikishapita ndio watoto wajua, kumbe fitna bwana, kumbe fitna, kumbe mtihani bwana. Lakini wakati napoelekea, basi hakuna wanaweza kuifahamu kwa urahisi isipokuwa ulama tulabu ilm. Na ndio maana wakati huo wanaikana wasikilizwe watu wenye ilmu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ilmu, wao ndio waseme, wazungumze hili lifanyeni na hili msilifanye. Kinyume cha hivyo, kila mmoja akawa ni mzungumzaji kama ilivyokuwa wakati wa sasa, kila mmoja anaweza akasimama akazungumza, hali inakuwa inafisidika zaidi kuliko kutengenezeka, na pia vile vile nafasi ya maulamaa inakuwa tayari ishavamiwa, na huu ni ujambazi ambao hauna mfano wake. Watu wakaingia katika milango ya ilmu bila ya kuwa na ilmu, huu ni ujambazi ambao hauna mfano wake, kwa sababu madhara yake ni makubwa zaidi kuliko maslaha. Labda nitoe mfano. Leo wanawachuoni wa dawa hii, dawa mubaraka, dawa salafia, siku zote wanazungumza na kutahadharisha kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nasema kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizo sahihi, wanawachuoni maulamaa wa kisalaf wanatahadharisha kwa kasi, na hata ukisoma vitabu vyao, vitabu vya aqida, aqida tahawiyya na vinginevyo, utasoma kutokana na milango ya watu kufanya asabru ala jauri alwula, kuvumilia na kufanya subra dhidi ya dhulma zinazofanywa na watawala, wa adamu nazi yadi taa, na kutoondosha mkono wa utiifu kwa wao, na kutofanya khuruji, kutofanya mapinduzi na kutoka dhidi yao. Haya ni maneno ukiyapata, ukiyasoma, ukisoma vitabu vya aqida ya Ahli Sunna utayakuta. Wanasbir ala jauri lwulat au ala dhulmi lwulat wa injaru, maneno hayo kwenye kitabu gani? Wanasbiru ala dhulmi lwulati wa injaru, maneno hayo kayasema nani? Alimamu Tahawi rahimahullahu taala, Abu Jafar Tahawi amefariki mwanzoni mwa karne ya nne, mwanzo huko zamani. Anasema sisi tutavumilia dhidi ya dhulma inayofanywa na watawala au juu ya dhulma ya watawala, hata kama watapituka mipaka, tutafanya subra, kwa sababu ndani yake kuna kuzizuia na kuzilinda damu za Waislamu na damu za watu na mali zao na kila kitu chao. Je, Waislamu wanaendana na nasaha hizi na maelezo haya wanawachuoni? La, watu hawako tayari kuvumilia juu ya dhulma wanazofanyiwa na watawala wao. Waislamu wengi katika ulimwengu wanadanganywa, hawako tayari kuvumilia juu ya dhulma wanazofanyiwa na watawala wao, na wakaona kwamba haraka haraka ni kuwaondoa, kukata mti panda mti. Lakini njia hizi madhara yake ni makubwa zaidi kuliko maslahi.
Mimi nitakupigia mifano iko mingi. Leo hii kutokana na hali ambayo ilivyo Waislamu ulimwenguni, leo kwamba mathalan Waislamu wangelazimiana na aqida salafi katika hili, basi madhara yote yanayoendelea katika ulimwengu hivi sasa na mashambulizi dhidi ya Waislamu yasingepatikana. Lakini leo nchi za magharibi, kufar, dhalama, fujar, fasaka, watu hawa waovu ambao wana nia mbaya na Waislamu wanajaribu kushawishi nchi za Kiislamu wafanye maandamano na wafanye mapinduzi na wafanye mauasi dhidi ya watawala wao, kwa sababu kuna hili, hakuna demokrasi. Kwa nini watawale siku zote? Mbona watu hawana kazi? Mbona hawana hili? Na Waislamu wao wenyewe kwa hiari zao wakasimama, wakaingia barabarani, maandamano huku na huku, huku na kule. Na sababu gani Mtume amekataza na wanawachuoni wanakataza watu wasifanye musadama na ulati? Kwa sababu wale wana moto, wana silaha, mkipambana nafsi za watu zitapotea bure. Afadhali mvumilie na njaa zenu mlizo nazo, kila mmoja ahangaike uhangaiko wake. Yarzuqu Allahu man yasha, Allah anamruzuku anayemtaka. Yule apata, yule kakosa, yule ana njaa leo, yule kapata. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kuliko itakapokuwa imepatikana ikhtilalu lamni, amani itakapokuwa imevunjika, hakuna usalama tena, huwezi kutoka kutafuta riziki wala huwezi kwenda kule, mali yako utaikimbia, nyumba yako utaikimbia, pengine ukamkimbia mkeo na watoto wako, ikawa nyinyi ni musharradun tatihuna fil ard, mkawa mnahangaika katika ardhi, hujui mke iko wapi, iko salama au amekufa, mtoto wako iko wapi, iko salama au amekufa, hilo hulijui. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatahadharisha na masala ya khuruj ala alwulad, kufanya mambo kama haya. Sasa leo waliofanya maandamano na waliofanya khuruj dhidi ya mtawala kule Libya ni Waislamu. Wakaanza kupambana Waislamu kwa Waislamu, makafiri wameitumia fursa hii. Leo ni nchi ngapi ambazo zinawafanyia watu dhulma, lakini mbona hawajashambuliwa? Lakini njia ya kwanza aliyoingilia kwanza kafiri ameingia kupitia kwa Muislamu. Lakini Muislamu huyu angekuwa na aqida ahli sunna as-sahiha, aqida salafi, asingethubutu kufanya hivi. Sasa hatupati mazingatio katika haya. Leo tunaweza kusimama sisi kuhamasisha watu maandamano, tusikubali, lakini ni kina nani walioanzisha mambo haya? Ni kina nani walioanzisha mambo haya mpaka kafiri akapata hatua, akapata ujasiri wa kupiga? Nani kaanzisha mambo haya kama sio Waislamu wenyewe? Au wale walikuwa wakiandamana wakipinga utawala kadha wa kadha, wale walikuwa ni makafiri, ni Mayahudi au ni Wakristo? Ni Waislamu, na lengo lao wakiona kwamba leta salaha, lakini la, mnatia mkono kizani. Kwa hiyo wakati wa fitna yatakikana watu watahadhari, watahadharishe watu, jambo hili msilifanye, msilielekee jambo hili litawadhuru. Kwa hiyo madhara yanayopatikana kweli, unaweza ukaona utafanya mapinduzi, utamwondoa huyu dhalim, lakini una hakika 100% kwamba akiondoka huyu atakuja mwingine aliye salih au atakuja adhlamu minhu. Una hakika gani wewe? Kwa hiyo nataka tujifundishe sisi kupitia huu Uislamu na da'wa hii sahihi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa tahadhari, anazungumza akitoa tahadhari juu ya fitna na akielezea kwamba manabii nao vile vile wao walikuwa kazi yao ni kutoa tahadhari juu ya fitna zote ambazo zinawaelekea watu, na watu walikuwa wajiepushe na fitna hizo. Jambo jingine, Masihi Dajjal qatalahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala kama nilivyotangulia kusema atampa uwezo wa kuwa kimadhahiri ana janna, ana pepo na ana moto. Ana uwezo wa kuamrisha mbingu inyesheleze mvua na mvua ikanyesha, na ana uwezo wa kusema kwa idhini ya Allah subhanahu kuotesha mimea katika ardhi, ota mwembe, mwembe utaota na maembe italiwa siku hiyo hiyo, na hiyo ni kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika kipengele hicho, katika mandhari hizo, twaambiwa tusiwe na adamu linkhidai bilmadhahir hususan waqta alfitan, tusighurike sana tukahadaika na madhari za watu na watu walivyo na vilemba vyao vikubwa au na majoho. Yote maneno yatakayokufanya yatakikana yathibitishwe kwa kitabu cha Allah na sunna za sahiha za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madhahiri za watu na ashkali zao Sio hoja. Kwa hiyo madhahiri atakuja nazo Dajjal, atakuja na madhahiri ambayo inaonekana ni ya kuisaidia jamii, lengo lake ni kheri, lakini lazima apimwe kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya madai yake. Anadai nini? Anasemaje? Anasema mwanachuoni mkubwa kabisa huyu katoka Makka, kwa hiyo hili jambo hili bwana lazima itakuwa hivi. Huyu mwanachuoni mkubwa, huyu mwanachuoni mkubwa kabisa kasoma Azhar, ina maana ajui. Waislamu hawendi namna hiyo, Ahlu Sunna hawendi namna hiyo, hawaangalii madhahiri za watu. Au mzee huyu ndevu zimekuwa nyeupe sasa, mtu ameishi katika dini kwa miaka mingi, ina maana huyu atasema uongo? La, hatutakiwi tuhadhariki na madhahari za watu, zile mandhari za watu walivyo na ashkali zao, katika kufanya kwamba hiyo ndiyo mizani ya kujua haki, bali madhari katika Uislamu iko. Muislamu anaonekana katika madhari ya Kiislamu na mandhari yake inaonekana kwa dhahiri ya Kiislamu, lakini isiwe mandhari yake na muonekano wake ndiyo kigezo cha kujua baina ya haki na batil. La. Kwa hiyo yale atakuja nayo Dajjal, yote hayo hata kama itaonekana kwamba ni kama ni msaada kwa jamii na ni mambo kama yana ukweli fulani, lakini lazima tumpime Dajjal na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo Waislamu wengi kwa sababu ya ujahili walionao, ametokea mtu huko Loliondo, nani azungumza maneno ya kufru billahi kwa mujibu wa imani ya Uislamu, kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, na anaeneza da'wa ulingano wa utansiri Ukristo dhahiri shahir, kwa sababu ya dawa alionayo, pengine ikawa ni kweli ya kwenye baadhi ya maradhi, lakini sasa yeye atumia kwamba ndio njia ya kupenyeza Ukristo. Waislamu wanahadharika kwa sababu ya mandhari hii na madhari hayo tu, Muislamu anahadharika kweli, aenda afanya hivi. Hebu Muislamu wewe tuliza nafsi yako. Je, imani yako yakuruhusu? Kwa sababu tu utakuwa na wewe, je, hii imani yako kwamba mpaka asomee mpaka afanye hivi, asoma nini huyu? Ayatul Kursi au Suratul Ikhlas? Yakfur billah. Wewe utaridhika vipi na jambo kama hili? Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ya udhaifu wa imani za watu walizokuwa nazo, imani zao ni dhaifu, ni wepesi wa kuhadharika na madhahiri fulani. Ukija ukidanganya tu utachukua kundi la watu. Sema mimi Mungu, utapata watu japokuwa 10 utawapata. Sema mimi nabii, utapata umma wa watu. Sema mimi kadha. Yani watu hawana mizani za kuwapima watu kwa kuangalia kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao wanadai Waislamu. Maimamu, mna kazi kubwa katika misikiti yenu. Sisi maimamu na walimu tunawasomesha watu, tuna kazi kubwa katika misikiti ya kuwaelimisha watu itikadi sahihi. Sasa huyo ni babu na kikombe chake tu cha plastiki. Je, Masihi Dajjal anayekuja akauisha watu na akawafisha watu, mimi nataka nimfufue baba yako wewe, nionyeshe kaburi yake iko wapi? Hii hapa kaburi ya baba, simama. Baba yako watoka vile vile alivyo, niamini mimi, la sivyo nitakuua. Anamuua mtu kisha anamfufua, na mimi niamini kama mimi ni Mungu wako. Mtu mwenye ilmu na mwenye imani sahihi akakataa, kama tutakavyoeleza hapo mbeleni insha Allah, Masihi Dajjali atamkata kichwa chake, kisha atamwambia fufuka. Akifufuka anamwambia kuanzia hapa ndio nimepata yakini kwamba wewe ni Masihi Dajjal na wewe ni kadhab, kama alivyomwambia Mtume, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kila inapokuja mitihani izdada imana, yeye imani yake inazidi. Kwa nini? Kwa sababu ya ilmu ambayo iko nayo, na hawezi kuadhalika na mandhari na madhahiri za watu. Yeye tuangalie ni mizani, maneno ya watu yanapima kwa mizani ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wale waliotangulia. Matendo ya watu anayapima hivyo hivyo, harakati zote na kila kitu anakipima katika mizani hiyo. Kwa hiyo hakuna kuadhalika na madhahiri fulani za kiucha Mungu au madhahiri fulani fulani mtu akaadhalika. Kwa muumini wa kweli hatakiwi awe namna hiyo, na haya tunayapata katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambazo anaelezea Masihi Dajjali namna alivyo na fitna zake na uwezo aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo lingine la tano, Daruratu libtiadi an mawadii shubuhati walfitan, kuna ulazima wa mtu kujiepusha na kujiweka mbali na sehemu ambazo zina fitna na sehemu ambazo zina utata. Watakiwa ujiweke mbali mahali ukisikia kuna jambo fulani usihudhurie katika mambo ya fitna. Wacha nikachungulia nikajua kwa sema nini. Kama ukiona hao ni watu wa fitna na ni watu ambao hawako katika mizani ya sawasawa, usiende kuwasikiliza. Ikiwa watu hao wanalingania katika batili, hawana misingi ya sawasawa, na hilo jambo likawa limefahamika, basi usikae ukasikiliza watu hao. Jiweke mbali na sehemu hizo, jiweke mbali na watu wa shubuhat na watu wa batil, usikae karibu nao. Na wala mtu asiitakidi katika nafsi yake kwamba anao uwezo wa kupambana na shubuhati na fitna, kwamba mimi bwana nimeishi kwenye sunna miaka yote, nitababaishwa na mambo haya. La, usijiamini kwa kiasi hicho, hasa hasa utakapokuwa una elimu chache, hususan maa qillati lilmi waddin, hasa hasa utakapokuwa elimu yako ni ndogo na ufahamu wako na dini yako ni ndogo. Hutakiwi wewe kujiamini kwamba mimi sina akili. Ndiyo unayo akili, lakini popote panapozungumzwa maneno ambayo hayako sawasawa, basi wewe ukishaona kwamba maneno haya yanakwenda kinyume na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ondoka mahali hapo, usisogee. Na haya tumeyapata katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameisimulia Imran ibn Husayn radiyallahu anhu wa ardahu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hadithi ameipokea Imam Ahmad, kadhalika al-Imam Abu Daud as-Sijistani katika Sunan. Anasema, man sami'a ad-Dajjal falyan'a anhu fawallahi inna ar-rajula la yatihi wa huwa yahsabu annahu mu'minun fayatba'uhu mimma yab'athu min ash-shubuhati au lima yab'athu bihi min ash-shubuhat. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule atakayesikia kutokea kwa Dajjal falyan'a anhu, akae mbali kabisa na yeye. Fawallahi, basi naapa kwa Allah, inna ar-rajula la yatihi, mtu atamfuata masihi Dajjal wa huwa yahsabu annahu mu'minun, na hali ya kuwa anajidhania kwamba yeye ni muumini wa kweli. Ili sijikafiri mimi taniambia nini hilo? Anakwenda akijiamini kwamba yeye ni muumini wa kweli. Fayatba'uhu mimma yab'athuhu min ash-shubuhat, ghafla anamfuata kwa zile shubha anazozitoa, ana utata wa hali ya juu, utata wake ni mzito. Kwa mtu atoka muumini, pengine akishamaliza kuswali katika adhkari zake, kuswali sunna, kusema ngoja nikamwangalie atanibabaisha nini, nataka nimuone tu mimi alivyo. Afika pale akutana na shubha zake, mara amemfuata Masihi Dajjal, na kila atakayemfuata Masihi Dajjal fa huwa min ahli an-nar, atakuwa ni katika watu motoni. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakayesikia kutokea kwa Dajjal falyan'a anhu, na akae mbali na yeye huyo, asisogee karibu naye. Na hivi ndivyo tunavyotakiwa popote zinapodhihiri fitna na watu wanaozungumza maneno ambayo yako kinyume na mizani ya kisheria, kinyume na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hasa hasa utakapokuwa una elimu ndogo. Huwezi kusema kwamba mimi bwana hata kama sikusoma huwezi kunidanganya. Utadanganywa mara elfu na utaendelea kudanganywa muda wa kuwa wewe ni jahili. Tayib, kadhalika nukta ya sita hii itawahusu zaidi walinganizi. Walinganizi wanaowalingania watu, waalimu pamoja na mashehe, watakikana walizingatia hili. La yakfi tahdhiru annasi min alfitan, la yakfi tahdhiru nnasi min alfitan, haitatosha kuwatahadharisha watu na fitna peke yake, bali lwajibu tawdihu assubuli lilkhalasi minha, bali ni wajibu kuiweka wazi njia ya kujiepusha na jambo hilo. Leo tumekuwa mara nyingi Waislamu katika mambo yetu tunapenda kulaumu, kuna hili tumefanyiwa hivi, tumefanyiwa hivi, kuna mpango huu, watu wamepanga hivi, makafiri wamefanya hivi. Yani tunaambiana, tunatahadharishana kuwekana sawa sawa katika hayo. Alhamdulillah ni kheri, lakini madha na'mal, tufanye nini sasa? Utakuta hapa sasa kwamba madha na'mal, ndipo watu wengi wanaposhindwa kuwaelekeza Waislamu, ndipo yanapotoka maamuzi yasiyo sawa sawa. Sasa kinachotakikana kwa imam, daia, dai ila Allah, yule analingania kwa Allah, muallim, sheikh, khatib, baada ya kutahadharisha na kuonyesha watu kwamba hii ni fitna, basi awafungulie mlango wa kuweza Yaani wakuwafafanulia na kuwaonyesha nini cha kufanya kwa wakati huo, wafanye nini. Na haya tunayapata katika hadithi sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa akielezea kuhusiana na fitna hii ya Masihi Dajjal, khalas na kujiokoa na jambo hili, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, faman adrakahu minkum falyaqra alayhi fawatiha surati lkahfi, yule atakayemdiriki Masihi Dajjali miongoni mwenu nyinyi, atakayemdiriki Masihi Dajjali, yani wewe wakati huo Masihi Dajjali akitokea akiwa wewe bado uko hai na Masihi Dajjali ukasikia habari zake ametokea, basi soma mwanzoni wa Suratul Kahfi, soma zile aya za mwanzo za Suratul Kahfi. Waweza? Hilo ndio swali la msingi. Waweza kuisoma kisawasawa Suratul Kahfi, aya 10 za mwanzo waweza kuzisoma? Katika hadithi nyingine imekuja uhifadhi aya 10 za mwanzo katika Suratul Kahfi, hadithi nyingine inasema aya za mwisho katika Suratul Kahfi. Bali mwenye kuisoma Suratul Kahfi kila Ijumaa, Allah subhanahu wa ta'ala atamkinga na shari ya fitna ya Masihi Dajjal. Watu wangapi wanawahi?